Karibu Tuzo Online.
Simba inataka ikachukue kikombe au akacheze fainali au nusu fainali, robo fainali, makundi tushachoka. Wana Simba wanajua hiyo, kila mwaka sie tunaingia. Kwa hiyo tunahitaji kabisa twende kwenye hatua ya hiyo, lakini wenzetu wameshasema kabisa wanahitaji kwenda kwanza kwenye hatua ya makundi. Hapo ndo unaona kabisa msungu msungile mdodo mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mdogo, mkubwa umwezi. Simba mkubwa kimataifa, mwache tukafanye vizuri kimataifa. Wao waache wakimbilie kwenye makundi, wanataka makundi, tumewasikia, ndo hatua yao ya mwisho. Alafu baadaye wajipange wajipange mpaka waende huko. Tunawaombea dua, kama watafika basi inshallah, kama hawajafika bado wanao ule ule utoto wasifike, lakini tunawaambia wajifunze kutoka kwetu ili wafike kwenye hiyo.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Hapo tuendelee kidogo. Bana, Mzaramo tumeona mzungu dakika 10 amerejea. Baada ya Guardiola mnene leo hii amemwanzisha, vibe iliamka kweli kweli mashabiki.
Ni lazima kwa sababu mzungu anajua dakika alizopewa 5 ni ndogo sana. Mzungu alitakiwa kucheza dakika 15 au 20 aonyeshe kitu. Sasa kumpa zile dakika 5 kiukweli kwamba hata wana Simba hawajafurahi. Walihitaji wamuone dakika 15 hadi 20. Wale wote waliokuwa wanambeza leo wangemfurahia. Unamuona mzungu ana uchu kabisa, mikimbio yake, akipata mpira ball control, akipata mpira anakuwa mzuri kwenye mguu. Kwa hiyo mzungu ndio yuko hivyo. Wale wanaombeza wanamkatisha tamaa, basi wale wakae pembeni kwanza, watuachie sisi timu mzungu tumuone anavyofanya vitu.
Sawa, umeona hat-trick mbili za Fiston Mayele katika mchezo wa kwanza, unamzungumziaje?
Tumeziona kacheza na nani na kipindi cha ngapi, kwa sababu unatakiwa upambane kipindi cha kwanza at least upate goli na nini, lakini wale wageni hawana wanachokijua, maskini ya Mungu, wakfu hata uwanja hawana. Ina maana kila kitu msaada, huenda hata gari wamewasaidia wao. Kwa hiyo umekaa umeona wale wachezaji wamepambana kipindi cha kwanza kama wanavyofanya mazoezi kwao, lakini walivyokuja cha pili wamelainika. Sasa unajiuliza waliwafikisha vyumbani au chooni? Wamewapulizia kitu gani kule mpaka kipindi cha pili waje walewe? Yaani timu inacheza kipindi cha kwanza umfungi, anakuja cha pili unamfunga. Sisi wote waungwana tunajua bwana. Haiwezi kuwa hivyo. Yaani mechi zote zile kipindi cha kwanza ukupata hata moja, kwa sababu ulimpa funguo yake saa 4 kalinda, lakini mapumziko kafunga kaenda kule kuangalia timu yake. Wewe unajua ulichokifanya, anarudi baadaye anakuwa mlevi. Tumeona. Kwa hiyo tunajua kabisa kile sio kipimo kwao, kipimo kwao mechi hiyo unafuata, kila mtu ana uwanja wake na unakuja amejipanga kwenye hiyo. Wale hawajajipanga, ndio maana hata uwanja wa jirani wameshindwa kushiriki, kwa sababu mashindano haya ya kimataifa sie tunasema kila mtu awe na kwao. Kwa hiyo ina maana kama we kwao huwezi kufanya vizuri kwako, basi kwa mwenzako ucheze mechi zote mbili utatoboka tu. Tumekaa tunaangaliaga kama mechi moja, nakumbuka PSG alicheza na Barcelona. Barcelona alikufa 4, lakini alivyoenda nyumbani kwa Barcelona akafa 6. Umeona? Sasa ina maana unajua kabisa huku kwako na yeye kwake. Kwa hiyo ina maana tunachokaa sisi tunasubiria hiyo hatua nyingine. Kama ukweli wako hivi basi tutawasifia.
Kikosi unakizungumzia cha Simba sasa leo?
Cha Simba kiko vizuri, kila mchezaji yuko moto. Umemuona leo Okra ameanza kwenye kipindi cha kwanza, unamuona kafanya mambo makubwa na kacheza, angeweza kumaliza, lakini kwa kuwa Simba kuna wengine nao wanataka kucheza, basi umeona kabadilishwa akaingia mwingine. Kasi yake imeonekana, assist unaangalia, lakini na mashuti unayaona. Kwa hiyo ina maana Okra ukimwangalia ni mzuri, lakini ukija ukimwambia Chama, kwa Chama hamna mtu asiyojua. Kila wachezaji washapiga magoti sana, kuanzia hao ndugu zetu Utopolo, kila nani. Yani ukikaa na Chama lazima upige magoti wakati anakupiga chenga. Yani unavaa lazima. Kwa hiyo kwa Chama hana mpinzani Tanzania, hamna mchezaji wowote anaweza kumnaniu. Lakini ukimwangalia Sakho umemuona anaingia kwa sababu Okra ameonekana anamzidi uwezo kutokana na mechi tuliocheza na Tanzania Prison. Okra umemuona anafosi goli kwa nguvu. Kwa hiyo leo kocha Juma Mgunda Guardiola mnene kaamua kusema bwana, ngoja nianze na Okra. Kweli alichompa Okra kakiona, kweli Okra kanipa kitu. Sakho akaingia kipindi cha pili. Kwa hiyo unamuona Sakho Banda watajifunza kutokea na kwa Chama, kutokea kwa Okra na nayo. Lakini muangalie Moses Phiri, mtaalamu wa kubarakota kunyavu. Yeye aimbwi sana lakini anatia kamba. Aimbwi sana lakini anatia kamba. Umeona wanamposti kafu goli alofunga ugenini kule ukweni, lakini tukaja hapa nyumbani umeona pia alichowafanya. Kwa hiyo ina maana tunachokisema kwamba Wana Simba wote tunatarajia makubwa, tuna kikosi kizuri, wachezaji wako kocha tu apate muda wa kujua wachezaji wake, basi naamini wana Simba watakuwa na furaha kubwa kabisa.
Kwa hiyo ni imani kwamba mnatamani kumuona Mgunda akipewa moja kwa moja timu.
Hiyo wanajua viongozi kawaida, yani kawaida ukisema kwenye hapa kwenye hiyo kocha, unaona timu kama Azam, Simba, Yanga, unaona kocha lazima atafutwe kocha expert. Umeona? Lakini pia wakujishikiza, yule amejishikiza. Kama kocha watamuona anakwenda kiwango anachoonyesha kikikizi, basi anaweza kupewa moja kwa moja. Uongozi ndo wanaangalia, lakini kuna watu wetu wa kufuatilia hiyo wanaangalia. Kwa hiyo wao ndo wanajua kama atapewa moja kwa moja au atakuwa kocha msaidizi au atafanya chochote kitakachokuwa. Lakini yuko pale kwa muda. Kwa hiyo anapoonyesha kiwango, basi ndo viongozi watasema.
MZARAMO, tofauti ya Big Bullet na Zalani iko wapi?
Zalani ni timu ambayo haijajipanga kimataifa, imekuja kwenye sheria tu ya kwamba bingwa wa nchi yao ni aje kucheza. Ndio maana umeona hata kiwanja cha kuchezea hana, lakini hakuomba pia hata kwa jirani yake ili acheze. Ina maana Zalani tumewaona timu ya kawaida tu ambayo anakutana atacheza na timu yoyote hapa, anaweza kumfunga hata hizo waliopata wenzetu.
Maana Big Bullet na Zalani, Big Bullet iko juu sana.
Sana sana. Big Bullet wamemtoa mchezaji anaitwa Banda ambaye tunayo sisi. Ukiangalia unaona kwamba hawa wamebobea kwenye soka. Umeona? Wamebobea kwenye soka na wana timu nzuri. Kwa hiyo wamekuja, walitegemea wao kupindua matokeo, lakini kwa Simba, kwa Mkapa kama unavyojua, kwa Mkapa Simba hakubali hiyo. Hata Mnyakyusa anakwambia kuno kwa kukaja kuisanmiena kubuja kitali. Hapa ni nyumbani, ukija na nguo zako unaondoka uchi. Kwa hiyo wanajua kabisa wakija Lupaso hakuna timu isiyojua kwamba Lupaso akija ana mechi ngumu. Kwa hiyo wote wanajua wakija Lupaso wana mechi ngumu. Mechi ngumu na nani? Sio na mtu yoyote na timu yoyote ila na mnyama. Hata Okafu anajua kwamba Simba kwake umwambii kitu. Unakumbuka enzi ile tumecheza sisi Al Ahly tumewaweka mgongoni. Dua matokeo, lakini kwa Simba kwa Mkapa kama unavyojua, kwa Mkapa Simba hakubali hiyo. Hata Mnyakyusa anakwambia kuno kwa kukaja kuisanmiena kubuja kitali. Hapa ni nyumbani, ukija na nguo zako unaondoka uchi. Kwa hiyo wanajua kabisa wakija Lupaso hakuna timu isiyojua kwamba Lupaso akija ana mechi ngumu. Kwa hiyo wote wanajua wakija Lupaso wana mechi ngumu. Mechi ngumu na nani? Sio na mtu yoyote na timu yoyote ila na mnyama. Hata Okafu anajua kwamba Simba kwake umwambii kitu. Unakumbuka enzi ile tumecheza sisi Al Ahly tumewaweka mgongoni, lakini tukicheza AS Vita tulimweka chini kabisa. Kwa hiyo inajulikana, lakini yote ile ilitusaidia Lupaso. Kila alokuja anaacha tatu anaondoka, anayokuja anaacha tatu anaondoka, anayokuja anaacha tatu, yote mpaka tukaweza kumweka Al Ahly nyuma yetu na sisi tukiongoza kundi.
Umemaliza kila kitu.
Asante sana.